Mbele. Maandalizi ya uchaguzi mdogo wa kiti cha seneta wa kaunti ya Migori yamekamilika huku vikosi vya usalama vikiwahakikishia wapiga kura kwamba usalama utadumishwa wakati wa zoezi la upigaji kura hapo kesho. Kuna wagombea wawili wakuu katika uchaguzi huo. Aliyekuwa waziri Ochilo Ayacko anagombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha ODM huku mpinzani wake mkuu Eddy Oketch akigombea kwa tiketi ya chama cha Federal. Tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu. Chris, habari za uliko? Hebu tueleze zaidi kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo wa hapo kesho.
Naam, asante sana mwenzangu Frida, ukiwa ule upande mwingine wa studio. Nimekupata barabara na ninakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti ya Migori ambapo maandalizi ya chaguzi ndogo hapo kesho, kiti kile cha useneta ambacho kiliachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa seneta Ben Oluoch kufariki, na kwa hivyo kiti hicho kesho kitakuwa kikang'aniwa. Tayari kuna wagombeaji sita ambao wanaweza kujitokeza, lakini wawili ndio ambao wakuu, kiongozwa na Ochilo Ayacko ambaye ni wa chama cha ODM, ambaye pia upande ule mwingine pia tuna wa Federal Party of Kenya ambaye ni Eddy Oketch, kijana mdogo ambaye ni wa miaka 27 ambaye ameweza kuwapatia viongozi na wanasiasa ambao wamebobea katika shughuli za kisiasa tumbo joto kuhusiana na shughuli nzima ya chaguzi ndogo hapo kesho. Matayarishi tayari yanaendelea kwa hivi sasa. Tunaarifiwa kwamba baadhi ya maafisa na maejenti wameweza kufika katika vituo vya kupiga kura, kwani kama ilivyo mtindo wakati wa kupiga kura tunajua kwamba baada ya maafisa wa IEBC kuachilia zile vifaa za kupiga kura, basi maejenti na maafisa wengine wa IEBC na vile vile pia polisi huweza kulala katika vituo vya kupiga kura ili ifikapo saa 12 asubuhi wapiga kura wanaweza kuamka na kuweza kupata kwamba shughuli yote nzima i shwari. Upande wa usalama vile vile tumeweza kuhakikishiwa kwamba na maafisa wa polisi kwamba usalama utaimarishwa na kwamba wapiga kura wote wameimarishiwa usalama wao wakati ifikapo hapo kesho wakati wa shughuli ya kupiga kura. Naam, kwa hivi sasa najiunga na mbunge wa Kuria West ambaye ni Mathias Robi na ambaye ameshutumiwa kwamba hapo kesho anapanga vurugu. Je, labda kuna mgombeaji wa ODM Ochilo Ayacko ambaye amesema kwamba amekushtumu kwamba wewe umepanga njama ya kuleta vurugu hapo kesho. Je, ni ukweli?
Huo ni uongo mtupu, na mimi nataka kuambia taifa la Kenya lote kuwa Migori hamna vurugu itakuwa huko kesho. Sisi tumejiandaa vilivyo na tume kampeni ya kutosha. Mimi ni supporter mkubwa sana wa Eddy Oketch, kijana mdogo, na ninajua kesho huyu kijana atachukua kiti cha useneta katika Migori County. Na mimi nataka kusema sababu ni kuwa Ochilo Ayacko ameshatia baridi. Ameona kwamba kila mtu sasa hivi amejitolea anaimba Eddy Oketch. Na ndio maana anasema kuwa mimi nimepanga vurugu. Sisi kwanza watu wa Kuria tuna amani. Sisi hatuna vita yeyote. Nataka kumwambia kuwa kama amefanya siasa yake ni shauri yake. Ni kuwa hao watu wa ODM wamezoea matusi na watu sasa wameangalia mbele, hawataki mambo ya matusi. Hiyo matusi imesababisha pia kubadilisha watu akili na kusema kwa sababu huyu ni kijana mdogo na anatumiwa, anatusiwa. Walileta kina Joe hapa, kina John Mbadi, wanatusi kijana mdogo, wanasema ametoa pesa, wanasema ati amekuwa funded na naibu rais. Naibu rais hata hajui, hata hana namba ya Eddy mwenyewe. Eddy anang'ang'ana kama kijana, na mimi nilisema nitamsupport kwa sababu sisi kama Wakuria, sisi hatusupport ODM completely.
Lakini tayari Ochilo Ayacko ameenda kwa polisi na amesema kwamba kuna mpango hapo kesho kwamba kuna vijana umepanga walete vurugu hapo kesho.
Hakuna vijana sisi tumepanga. Sisi tumepanga vile kura itapigwa. Watu wetu kama mimi, watu wa Kuria West mzima, Kuria East mzima, nilitembea wiki mbili zote, nimekuwa mashinani nikiambia watu kuwa kwa sababu mimi walinichagua kama mbunge na wapeleka mahali najua mtu mwenye akipata hichi kiti na ataletea Wakuria maendeleo. Unajua katika kaunti ya Migori sisi watu wa Jubilee saa zingine tunaumia. Hata senator tunajua hata kama aliaga bahati mbaya hakuwa amekanyaga Kuria kuangalia masilahi wanahitaji. Kwa hivyo mimi ninajua yule mtu atasaidia Wakuria ni Eddy Oketch.
Okay. Asante sana.
Na Frida, huyo ni mbunge wa Kuria West ambaye ni Mathias Robi, na madai ambayo ameweza kupinga ni kwamba hapo kesho kuna Ochilo Ayacko masaa machache aliweza kuita wanahabari na kudai kwamba mbunge huyu amepanga vurugu na amepanga vijana ambao wataleta rapsha hapo kesho. Lakini upande ule mwingine polisi wameweza kuhakikishia wapiga kura ambao ni 388,000 kwamba shughuli yote nzima ambapo itaanza hapo kesho masaa ya saa 11 itakuwa shwari na kwamba shughuli yote itaendelea kama ilivyopangwa. Hapo awali kamishna wa IEBC Professor Abdi Guliye pamoja na county commander wa ambao ni idara ya polisi Noah Katana waliweza kutuongelesha na kutuweza kutueleza jinsi ambavyo wameweza kujiandaa hapo kesho. Na kwa hivyo kwa hivi sasa nitawacha na hao viongozi wawili ambao waliweza kutuongelesha hapo awali ili tuweze kusikiza ni yapi walikuwa nayo.
And I believe that if they do that tomorrow, then we shall have a very peaceful, peaceful what election. But I also want to urge, because I know sometimes youth used to come out of the different economies to bring problems. I want to say that everybody will be judged by the so any other person who has an evil intention in these elections. Otherwise, as I said it earlier, within the so we shall exactly go by the law and work under IEBC until the time they'll say the election is over. Thank you.
Naam, mtazamaji, shukran tena sana Chris Thairu kwa taarifa hiyo. Hatuna budi ila kungoja tuone wananchi wa kaunti ya Migori watasema nini ama watachagua nani. Tukisonga mbele ni kwa wanasiasa kutoka magharibi mwa Kenya wameendelea kushinikiza hoja ya mabadiliko ya katiba ila kwa lengo la kumpunguzia Mkenya mzigo. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale, viongozi hao wamesema kuwa mageuzi hayo ni sharti yaangazie kupunguza gharama ya maisha, gharama ya kuendesha serikali na wala sio kupanua nafasi za viongozi.
Maisha iko juu kwa sababu wewe ukiona mtu ambaye anaitwa president, ofisi ya rais, siku moja tu magari inapoanza vup, kufika jioni, petroli, chakula, madereva, nini, kila kitu ni milioni 2 kutembea. Sasa ukiunda ofisi ingine ya prime minister, uunde ingine ya deputy prime minister 1, deputy prime minister 2, ceremonial president, deputy president 1, deputy president 2, itamaanisha utakuwa umeongeza gharama ya kuongoza nchi mara mingi. Ndio sisi tutaunga mabadiliko ya katiba mkono, lakini kama itakuwa ya kuongeza vyeo hapo juu tutapinga, na nyinyi ndio mtapiga kura. Vitu ya nominated MCA hatujui wanawakilisha nani. Nominated senators, nominated MPs wote 32. Hiyo vitu tutoe.
Hao wangwana wale wako nominated peke yake wanapeleka nyumbani bilioni 4 kwa mwaka, 4 billion. Tukuje kwenu raia, mtukubalie kubadilisha pale chini, lakini tusibadilishe pale chini na tunapindua nguo upside down, eti tunakwenda sasa kubadilisha pale juu, tubadilishe tuseme wewe ukianguka kura uende kuwa prime minister, wewe ukianguka kura ukuje kuwa naibu wa rais, wewe ukianguka kura ujipatie nafasi pale juu.
Kama ni kwa vipengele vya katiba, tuangalie ni vipengele gani ambavyo tukiviondoa vitapunguzia mzigo Mkenya yule ambayo ni wa kawaida ambaye analipa ushuru.
Upunguze mzigo kwa halali ambayo utasaidia wananchi wa kawaida, lakini sio kufukuza wale viongozi wa hapa chini ambao mishahara yao ni kidogo, alafu unaenda Nairobi you want to expand the executive.
Unapoenda na sisi mambo ni mazuri.
Upepo unapobadilika mambo ni mabaya. Tusichezee Wakenya shere. Let us be honest and sincere with Kenyans na tuweze kusimama na ile maneno tunasema.
Na kuwa naibu rais William Ruto amesema kuwa hatua yake ya kuunga mkono kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba imetokana na haja ya kuhimiza umoja miongoni mwa Wakenya. Alikuwa akizungumza mjini Meru hivi punde.
Tutazidi kushirikiana na nyinyi, and we are proud that God has given us the opportunity to work for you, and we will continuously work not as though we are working for men, but as though we are working for God. Si ni namna hiyo? Na mwisho niwaeleze ya kwamba katika nafasi tuliyoko nayo sasa, I want to tell you as Christians, msimame imara and don't be shaken. This nation belongs to God. I can declare that because I know this nation belongs to God. But we are not, the Bible tells us that we are not unconscious of the designs of us who want to divide the nation. And that is why we have said that because we do not want our nation to be divided on issues that we can agree, and we do not want those who want to divide this nation using the referendum to succeed, we have told them we are ready for the referendum if that is your wish. You will continue to discuss the referendum. The rest of us will work on the development of the country, and at an appropriate time, we will agree on what to do. So let us continue lifting up Kenya so that God's will can prevail in our nation. Continue to pray for our president, continue to pray for our government, and I want to assure you that God is on our side. Asanteni sana, and God bless you.
Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa kulikuwa na mkwamo katika mazishi ya nduguye aliyekuwa kamishna Philemon Mwaisaka sehemu ya Werugha, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Maafisa usalama pamoja na wenzao wa kulinda msitu walijaribu kuyazuia mazishi hayo kwa madai kuwa marehemu alikuwa anazikwa kwenye ardhi ya msitu sehemu hiyo.
Kwa utaratibu, ndugu jamaa na marafiki wa familia aliyekuwa kamishna Philemon Mwaisaka walifika katika boma lao la mazishi kumzika mmoja wao, ila wasiolitambua ni uwepo wa maafisa wa ulinzi wa misitu na polisi wa utawala waliokuwepo hapo. Familia ilishtushwa na uwepo wao wakiwa na agizo la kuzuia kumzika mwenda zake kutoka kwa naibu wa chifu wa eneo la Werugha.
Si vizuri ya kwamba watu wachukue sheria kwa mkono yao na wajaribu kuharibia wengine maisha. Jambo lililosikitisha sana ni kwamba ndugu yangu alikuwa kwa sanduku, tunataka kumzika, na wakati huo ndio assistant chief anakuja na anasema ya kwamba jamii yangu inamdharau, na kwa hivyo ataona ya kwamba huyu ndugu atamzika kwa njia ya furaha. Nataka niseme hivi ya kwamba tumemsamehe huyo assistant chief.
Akizungumza na wanahabari kando na shughuli hiyo, Mwaisaka ambaye ni ndugu mkubwa wa marehemu alisema kwamba ardhi hiyo imekuwa ikimilikiwa na familia yake tangu jadi kabla ya hata kuzaliwa kwa baadhi yao.
Sasa inajifanya kuzuia mazishi, kaburi tu ya futi 6 hapo tu ndio wanakuja kuzuia watu kuzika, na huku maelfu ya watu ya ardhi inaenda huko chini, na hata pia inakuonekana ni unafiki na dhuluma, kwa sababu kama wangekuwa wanajua kwamba hapo ni area forest, wangeruhusu hao watu wakae hii miaka mingi sana hapa, alafu waongojee pia mipango yote ifanywe ya mazishi, alafu ndio wanakuja dakika mwisho kujaribu kulinda.
Pale msituni na barua inayosema wazi ya kwamba wanatambua hizo jamii mbili, jamii tatu, na wanavyozitambua ni kwamba wangetaka ushirikiano wao ili hiyo sehemu ya forest ipate kuchungwa. Na kilichoko ni kwamba huo si msitu. How would you have started grabbing 100 years ago?
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja aliingilia kati na kujadiliana na pande husika kabla ya shughuli ya mazishi kuendelea.
Ni pole kwa familia, kwa sababu kifo kina uchungu. Unapompoteza mpendwa, alafu pia ukumbane na changamoto zingine za dunia, it becomes more painful. But I think the most important message, no matter the circumstances, no matter the situations, one, maintaining peace always is key. And I can only summarize it this way. Whether there are issues, they can always be resolved. But for today, wacha mwenda zake tumzike vizuri.
Awali naibu wa chifu aliweka amri ya kuzuiwa kuzikwa kwa marehemu wakati mipango hiyo ilikuwa ikiendelea. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Naam, wanafunzi wa shule za msingi na za upili katika kaunti ndogo ya Samburu ya Kati wameshiriki katika matembezi ya kufanikisha mchango wa shilingi 300,000 zitakazotumiwa kuimarisha huduma za shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo hilo. Matembezi hayo yalikuwa ni ya umbali wa kilomita 6 katika mji wa Maralal. Meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Samburu, Maurice Onyango, amesema kuwa fedha hizo zitasaidia katika kushughulikia masuala ya dharura katika eneo hilo.
As Kenya Red Cross, you realize that when disasters occur, most of the institutions and even the community expect us to be there. It is true, one of our value proposition is being there always. So that's why we are saying that we have received before anybody else can support in. Now the Samburu Red Cross can be able to move in.
And we are looking forward to even more partnership together. As we are saying, this is just a start. We are looking forward to even do more partnership in future.
It's been a good walk, a fun one. It has been like building castles in the air. I'll just like to urge other peoples to continue the same spirit.
Mara nyingi watu wenye usemi au ukipenda pia matajiri nchini Kenya wanapozuiliwa na polisi, baada ya siku chache wao hukimbizwa hospitalini. Lakini anavyoarifu Mark Namaswa ni kuwa swala hili si geni. Je, ni maradhi ya hakika au ya kusingizia? Hebu tusikize.
Kisa cha punde zaidi ni cha gavana wa Migori Okoth Obado kukimbizwa hospitalini akiwa kizuizini. Gavana huyo pamoja na watu wengine watano wanakabiliwa na shtaka la mauaji yanayohusiana naye mwenda zake Sharon Otieno. Na Jumatano Obado alifikishwa hospitali kuu ya Kenyatta akiugua maradhi yanayohusiana na tumbo. Lakini hayuko pekee. Kwenye hali kama hii ni kisa cha mwezi Juni mwaka huu ambapo katibu wa zamani wa masuala ya vijana Lilian Omolo alifikishwa hospitalini Kenyatta na kushinda huko. Nao washukiwa wenzake 42 wakisalia kizuizini. Wote walihusishwa na sakata ya shilingi bilioni 9 za NYS. Je, mambo huenda vipi kwamba watu mashuhuri huonekana kuugua kizuizini? Dennis Anyoka ni wakili wa mahakama ya juu akisema kusaka matibabu kwenye hali kama hii hakukiuki sheria zozote.
So when we see people say they fall ill, in the first instance, you will look at it from a legal point of view is that nobody wants to fall sick. And there are people involved in certifying that you are unwell, who are the doctors, the medical practitioners. They will actually indicate you are unwell and will give you medication.
Je, mawakili huhusika na kuwapa mawaidha wateja wao kuhusu mbinu na mikakati za kuepuka makali ya gerezani?
There will be no illegality for a lawyer telling a client like that. So I can't rule out that lawyers don't coach their clients in terms of how to evade the harsh realities. That's really one of their roles as lawyers.
Dan Mugera ni mshauri nasaha. Mtazamo wake ni kuwa kila binadamu ana kiwango chake na mbinu za kukabiliana na masaibu.
Mtu anapopatwa na shida fulani ama anapopitia jambo fulani ambalo si lile analolipenda, basi anakuwa na defense mechanism. Mojawapo ni denial, ile unakataa kwamba niko katika hali hii.
Hata hivyo, anakiri kuwa ugonjwa kizuizini haubagui, ila ni watu mashuhuri wanaomulikwa zaidi na vyombo vya habari. Hebu tuwasikize wananchi mtaani wanasema nini kuhusu swala hili.
Ukipata shida kidogo, ati kavumbi kidogo, unapata ati amekuwa mgonjwa. Ngine analia homa, sijui nini. Na hawajazoea hiyo situations.
Hao wakubwa wakiipa kitu wakae kama na hao wengine, wafungwe wawekwe ndani, watibiwe huko, wakae huko.
I think they're pretending. I think they're pretending. Yes, I think they're pretending.
Miongoni mwa watu wengine waliowahi kufikishwa hospitalini wakiwa matatani ni waziri wa zamani David Mwiraria na Kamlesh Pattni aliyehusishwa na sakata ya Goldenberg. Kila mtu akijipanga kivyake na hali zake. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, tukisonga Kisumu ni kuwa wahudumu wa bodaboda mjini Kisumu walifanya maandamano kupinga hatua ya mwakilishi wadi katika eneo la Kolwa kuvunja shirika lao la kijamii. Wahudumu hao zaidi ya 300 wameshutumu mwakilishi huyo kwa kuingililia masuala ya shirika lao badala ya kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi. Wizi wa usukani inaingia.
We want to assure the area MCA, Honorable George Omondi Olwal, we are not going to be intimidated, we are not going to be threatened, but we are going to continue with our work as the Boda Boda riders in Kolwa Central Ward. I want to tell Mr. George Omondi Olwal, you are not fighting Kolwa Central as a single ward, but we have other 35 wards starting from Kisumu Central Sub-County. They are backing us up. And if you want to fight the Boda Boda, face the Boda Boda as a man. Today we expected you, and we want to assure you today, fighting Boda Boda is the worst thing to do. If you want to do it, we are ready to face you and to tell you.
We recognize the leadership ya Mr. George Nyagweth as the Kolwa Central Boda Boda Chairman. Na kama tutapata the leadership ambaye sio Mr. George Nyagweth, itafomiwa kwa hii ward cooperate business ya bodaboda ambaye sisi kama the entire leadership hatujui. Hatutakubali maneno kama haya, na tunasema hivi leo, Mr. Olwal, wherever you are, come out very well. Kama unataka kukuwa member wa bodaboda, toka nje ukuje kwa ofisi ya chairman ya Kolwa Central Ward, uregister kama member na upewe pikipiki uendeshe kama member.
The roles of MCA are only three: to represent, to legislate, and also to do the oversight. But the issue of interfering with boda boda issues is null and void. We are not going to accept it.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kutamatisha taarifa za awamu ya kwanza, lakini katika sehemu yetu ya pili itakuwa nao makala maalum ya wizi wa usukani ambayo ataleta kwako na mkuu wa kitengo Bwana Paul Nabiswa. Kutoka kwangu mie Frida Mwaka na kutakia jioni njema, tukutane.